Probox is not allowed to operate as a matatu. Probox can only be allowed to operate as a taxi.
Ndilo agizo lililotolewa na idara ya traffic nchini mwezi uliopita kukomesha magari aina ya Probox kufanya uchukuzi wa umma kama matatu. Hata hivyo, licha ya agizo hili, magari haya bado ni chaguo la abiria wengi katika maeneo mengi nchini.
Mbuzi, watu, na katikati wanaweka watu tano, mbele wanaweka watu nne. Sasa hii inakuwa ni hatari kwa jamaa.
Kubeba si mbaya, lakini wabebe, wasibebe huko kwa boot.
A country like ours, rapidly developing country, running, and we are allowing ourselves with our ties, with our good suits, to be placed on a boot of a car and hanging there.
Idara ya traffic imeshikilia kuwa marufuku hiyo bado ingalipo kukomesha magari haya yenye historia ya kusababisha ajali na kukiuka sheria za barabarani.
Pale mbele wanaweka watu watatu kwa wenye wa dereva, alafu hapo katikati pia wanaweka watu 10, yani unakuta Probox inabeba watu kama 25 hivi.
Probox should either be a taxi or a private car. We have no problem with the Probox itself, but we have a problem with Proboxes which are used as matatus, and they are not supposed to do that.
Kulingana na agizo hili, magari ya Probox yanaruhusiwa tu kuwa magari ya kibinafsi au kutoa huduma za teksi baada ya kupata leseni na kubeba idadi ya abiria inayostahili.
This is one type of motor vehicle which has really tainted our image as a country.
Huku mvutano huu ukiendelea kati ya wenye Probox na serikali, jambo moja ni bayana, nalo ni kuwa lazima kuwepo mbinu zaidi za kukomesha ajali za barabarani zinazozidi kuangamiza Wakenya kila siku. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.